Dili la Rodri kutoka Man City kwenda FC Barcelona, dili hili limechukua muda kidogo na kwa wiki hii huenda likakamilika kama Barcelona watafikia kile ambacho anakihitaji Man City. Rodri kwenda Barcelona, tuseme atakwenda kuiofa nini Barcelona? Maana kwa Madrid ambao wenyewe ni kama washajiweka pembeni, kama japokuwa na nafasi, ila pia maneno ya mchezaji mwenyewe anasema anataka kwenda Barcelona. Anakwenda kuongeza nini pale safu ya kiungo ya FC Barcelona?
Kwanza tunasema hatari inaenda kwenye balaa.
Hatari inaenda kwenye balaa.
Yaani hiyo ni itakuwa ni shida kwelikweli juu ya matatizo hasa kwa Madridista ambao wafahamu. Sababu Rodri ambayo tumemuona kwenye ndani ya kikosi cha Manchester City alikuwa ni ngozi, tunasema alikuwa ni mchezaji muhimu katika kwenye kile kikosi kuanzia ubora wa uchezaji wake, lakini angalia pia hata timu jinsi ilikuwa inacheza muundo wote ulikuwa tunamuona yeye Rodrigo akienda kuongoza. Kwa wakati huu kama akipata nafasi kweli itakuwa ni hatari sana. Kwanza eneo la kiungo la FC Barcelona tena kuimarika maradufu kwa kile ambacho tulikuwa tunashuhudia katika misimu mitatu minne iliyopita kwa asilimia kubwa kwa sasa kwamba kwenye ubora ambayo Rodri anao. Lakini jambo lingine ambalo tunategemea kwamba kwa yeye akienda ni ule umashuhuri kwanza, pia value ya timu pia inaenda kuongezeka. Rodri ni Ballon d'Or winner tunakumbuka.
Yes.
Kwa hiyo kuna kitu anaenda kuongeza ndani ya FC Barcelona, lakini tic-tac style ambayo tumeiona katika timu ya taifa ya Spain ndio pia inaenda kuhama katika upande mzima wa kikosi cha FC Barcelona. Angalia, hebu kwa mtazamaji aanze kufikiria, anakuwepo Rodri, anakuwepo Frenkie de Jong, anakuwepo pia mchezaji kama Pedri, Gavi katika eneo hilo la kiungo hapo, pia na wasaa wachezaji wengine kama kina Casado wanafanya kuongezeka hapo hapo, kina Fermin Lopez wanakuwemo humo. Inakuwa ni hatari kubwa sana kwa msimu unaokuja Barcelona ikiwa katika eneo hilo. Kwa hiyo inatoa taswira kwamba msimu unaokuja ikiwa hivi Rodri amejiunga katika majira haya ya kiangazi kuelekea katika timu ya FC Barcelona, basi wale wa Madrid kama basi kuna kazi wanafanya ndio wafanye kazi kubwa sana kwa msimu unaokuja, hasa katika kujipanga kisaikolojia, maana kwamba namna gani mtaweza kuibiti FC Barcelona katika eneo la kiungo, mtaweza vipi kwenda kuibiti hapo, sababu ana mtu ambaye ni Rodri, ana nguvu, ni mrefu wa kimo, ana uwezo kuwini mipira yote katika staili yote ambayo wewe mnaweza kucheza. Lakini bila kusahau pia kwamba achilia mbali kwamba ni kiungo wa ulinzi, utasema defensive midfielder, lakini pia ana ule holding ama ana deep line playmaker anakuwa anaifanya kwa wakati mmoja pia, wakati huo huo anaweza kuchezesha timu, anaweza kuzuia wakati huo pia, na anaweza moja kwa moja kumaster na kunusa hatari ambazo zinakuwa zimeweza kujitokeza. Kwa hiyo hiyo ni taarifa mbaya moja kwa moja, hasa katika wapenzi wengi wa Madrid ambao hawapendi katika hicho kitu, maana kwamba mpinzani ambao utagamia msimu unaokuja na ana nguvu yake zinapungua, basi ndio zinaenda kuongezeka maradufu ya maradufu wa kile ambacho tumekishuhudia katika msimu uliopita.
Wa Madrid kule.
Lakini sio wao tu, hata UEFA Champions League pia kule itageuka pia.
Yeah, itageuka.
Timu kama kina Bayern Munich, kina Liverpool waliopo huko, kina Manchester United, timu kama pia kama tunasema Inter Milan ambao kule Juventus, Milan pia ambao zipo kule, zote zitakuwa zinapata kazi kubwa sana kwa msimu unaokuja, kwa maana kwamba kukutana na FC Barcelona ambayo iko heavy, utaweza vipi kwenda kuwini katika msimu huu ambao unakuja kuanza hapo karibuni, hasa ukiwa fiti kwa wachezaji wao wote, Rafinha, Lamine Yamal, itakuwa vipi? Kwa hiyo mimi naenda kuona kwamba ikitokea dili hili likatiki, mtazamaji, itakuwa ni moja ya dili kubwa ambayo kwanza limefanyika kwa upande mzima FC Barcelona imelifanya katika miaka hivi karibuni.
FC Barcelona, yes.
Ukiangalia kiachana na sajili ambazo zimefanyika katika miaka ile ya nyuma hivi kuongeza labda Rafinha na hivi, lakini hili pia itakuwa ni kubwa ambayo imefanya kubwa sana imefanyika katika kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo Rodri ni mchezaji ambaye ukiangalia ile thamani yake itakuwa imeenda kuongezeka tena kwa mara nyingine.
Itaongezeka.
Lakini pia kwa yeye mwenyewe Rodri tunajua FC Barcelona na Manchester City ni timu mbili tofauti kwenye uwezo, kwenye kila kitu, kwenye biashara.
Yes.
Kwa hiyo mwenyewe pia atakuwa amejiongezea hapo. Kwa hiyo kwa hicho FC Barcelona nadhani huenda atakuwa amenufaika sana. Lakini najiuliza Madrid walishindwa vipi kwenda kumwania Rodri? Maswali yanakuja mengi pia hapo.
Unajua Rodri alifungua milango kwa Madrid. Akasema yeye ni mshabiki wa Madrid, anatamani kwenda kucheza Madrid, kwamba akimwambia anaenda. Baada ya kuzungumza hivyo alitegemea wataanza mchakato wa kumnunua, lakini haikuwa hivyo.
Tulisikia tu mara chache kidogo kwamba anamtaka, alafu baadaye zile taarifa zikameyeyuka. Kama angeenda Madrid, angeenda kuboresha eneo la kiungo, kwa sababu ukiangalia eneo la kiungo la Madrid halina ule uimara sana. Ukiangalia Tchouameni, Camavinga, Valverde, tumeona wanapwaya sana nafasi za kiungo Madrid msimu uliopita, na hawajanunua kiungo typical ambaye anaweza akasimama pale kama alivyokuwa.
Yes, Camavinga,
Unajua tangu ameondoka Casemiro bado kunaonekana kuna pengo pale, yes.
Hakuna namba 6 yule kweli kweli, yes.
Kwa wangempata Rodri angeenda kutibu ile tatizo ambalo aliacha Casemiro. Sasa sijui ni nini kigugumizi gani kilimuingia Don Perez, na tayari anamwachia Rodri na kwenda kuimarisha kwa wapinzani ambao itakuwa ni dhahama kwa upande wao.
Ya, yaani ukitazama vizuri hapo unajiuliza sasa kwamba Madrid wanaweza kuponia sehemu gani zaidi mbele ya Rodri katika eneo la kiungo ambalo umekuwa wanaenda kuimarisha, na mara zote Madrid wamekuwa wanazidiwa na Barcelona katika eneo hilo la kiungo, lakini unaiona vipi sasa ule msimu unaokuja? Yes, Madrid watakuwa na Mourinho, watakuwa na Dumfries upande wa kulia, watakuwa pia na Marc Cucurella upande wa kushoto.
Upande wa kulia huku, upande wa kushoto
Wameimarisha vizuri katika maeneo yao, lakini je, kwa wao sasa katika maeneo mengine itakuwa vipi kwenda kuweza kuwa challenge moja kwa moja katika FC Barcelona? Msimu wa nyuma tunakumbuka kuna mechi ya Madrid ilichapiga goli 4 zile, ilichapiga goli 5, wanakutana na FC Barcelona ambayo ilikuwa ukiangalia ilikuwa ina Pedri, ilikuwa ina Frenkie de Jong, lakini pia wakiwa na high line pressing ambayo wanaitumia pia, bila kusahau ile high line defense ambayo wanaitumia iliweza kuwalipa Madrid kila mara akiwa kutokatiza ni offside.
Yamal wanapigwa
Je, kwa msimu huu itakuwaje ambapo wanaongezeka mtu mwingine katika eneo hilo la kiungo? Maswali yako hapa na nadhani tusubiri deal yenyewe tuone litiki, lakini kwa makadirio ama kwa makisi ambayo tunatazama hapa naona Madrid kwa msimu ujao pia huenda akaenda kapa kwa sababu ya ule ubora ambao unaenda kuimarika katika eneo la kiungo cha FC Barcelona.
mpaka litiki.
Ni kuombea tu labda apate majeraha kwa Madrid.
Lakini Mourinho unajua kuna kocha unaweza ukamkosa mchezaji mmoja lakini ukaangalia namna gani akawatumia wale wale. Kwa mfano unaona Gravenberch ambapo anatumika yule sio holding midfielder, yule ni box to box, lakini mfumo aliokuwa anaucheza na namna alivyokuwa anamtumia uliwalipa.
Yeah, wadi.
Umeona? Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Mourinho atatumia mfumo upi wa kuwazuia Barcelona ambao viungo wao ni wazuri wote, alafu kwa kidogo kumepwaya. Kwa ataangalia namna gani ya kuwatumia na anaweza akategua hicho kitendawili ambacho umekisema kwamba anaenda kusafa tena msimu ujao.
Yeah, tusubiri tu, labda tuachie muda uhakimu lakini kazi bado ipo.
Muda utaongea. Kazi bado ipo, lakini kuja kwa Rodri na mbinu za Hansi Flick hauoni kama inaweza kaathiri kidogo mbinu za Hansi Flick?
Hapana, hazizi kuathiri. Unajua katika makocha ambao wamekuwa wanajua kubadilika kulingana na mazingira, basi ni Hansi Flick. Kumbuke kutoka Bayern Munich ikaja timu hii ya FC Barcelona, au tulitegemea kwamba labda kwa asilimia kubwa Barcelona ingebadilika sana kiuchezaji, lakini ni mwalimu mwenyewe pia mwenyewe alibadilika katika muundo wa timu moja kwa moja. Nadhani pia kukaa pamoja na makocha wazoefu hii pia iliweza kumsaidia yeye moja kwa moja kuweza kujengeka katika uwezo huu ambao tunaona kwa sasa hivi.
Inaweza kumsaidia
Nadhani pia aliyokuwa pia chini ya Pep Guardiola kwa FC Barcelona, alipokuwa FC Bayern Munich.
Pep Guardiola.
Nadhani katika hili ndio iliweza kumchagiza kuweza kufahamu mambo mengi ambayo wanao kwa wakati huu ndani ya FC Barcelona. Kwa hiyo tiki-taka ameimaster. Kwa hiyo najua kuna maswali mengi kwamba wataweza kuwapangaje wachezaji wake hivi na hivi. Mimi naona kwamba kikosi jinsi kilivyo, kuna wachezaji ambao wamekuwa moja kwa moja ni muhimu, lakini wamekuwa hawapati nafasi moja kwa moja kwenda kuanza. Mtu kama Frenkie de Jong amekuwa ni muhimu, lakini bado muone kwa wakati baadhi ya mechi nakuwa hapati nafasi ya kwenda kuanza moja kwa moja, kwa sababu kwanza amekuwa wakati fulani injured hivi na hivi. Kwa hiyo naona kwa Rodri akija huenda kana challenge pale katika eneo lile, na deep line playmaker ambaye ni Frenkie de Jong akatafutia labda majukumu mengine katika uchezaji humo humo. Mimi nadhani kwenye hicho, mimi kwenye mbinu za mwalimu sina mashaka kabisa kwenye upande mzima wa Hansi Flick na uwezo wake katika kumanage team.
Sasa ni kuhusiana na usajili wa Rodri kuelekea FC Barcelona, tusubirie muda utaongea kama alivyozungumza Garincha. Mimi nikushukuru kwa muda wako, baadaye tutakuletea uchambuzi mwingine.
Sawa.